Ni mazoezi gani uyafanye mwanaume ambaye tayari ulifanya masturbation kwa muda mrefu na ume be affected kwa kiasi kikubwa, ili kusapoti maumbile yako kusimama imara, hasa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa? Hapa hivi kuna mazoezi mbalimbali ambayo nimekuwa nikielekeza, lakini kati ya mazoezi muhimu ni mazoezi makubwa mawili. Aina ya kwanza ya mazoezi ni yale mazoezi ya Kegel. Haya mazoezi huwa na sapoti zaidi katika kuongeza uimara wa mishipa ya nyonga. The way mishipa ya nyonga inavyokuwa imara inasaidia mishipa yako ya damu iliyo kwenye maumbile kusafirisha damu ya kutosha, lakini pia kuongeza ule uwezo wa maumbile kusimama imara pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini zoezi la aina ya pili ni lile zoezi la kubana mkojo na kuachia. Kubana mkojo na kuachia ina maana sio wakati unapokwenda kukojoa, manake una act as unakojoa, wakati huo hauna mkojo kwenye kibofu cha mkojo, unakuwa unabana kwa sekunde.